Majina naitwa Dr. Peter Urio, ni daktari wa kinywa na meno kutoka hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Leo tutaongelea kuhusu utunzaji wa afya ya kinywa na meno. Kwenye kutunza afya ya kinywa na meno kuna baadhi ya vitu vinabidi vifanyike ili meno yetu yazidi kuwa imara na tuzidi kuyatumia. Kitu cha kwanza kwenye utunzaji wa afya ya kinywa na meno ni kusafisha meno yetu. Tunataka kusafisha meno yetu kwa siku mara mbili kwa kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Mara mbili tunaonyesha kwamba asubuhi mtu anapoamka asafishe kinywa chake, na usiku baada ya kula chakula cha usiku anashauriwa kupiga mswaki ili alale bila mabaki ya chakula mdomoni. Na unapofanya mswaki usiku, tunashauri usisukutue na maji mdomoni. Just piga mswaki vizuri, tema povu lote la dawa ya meno, lakini usitie maji kusukutua. Kitu cha pili cha kufanya kwenye kutunza meno yetu ni kuepuka kula vitu vya sukari mara kwa mara. Tunajua kwamba watu wanaokula vyakula vya sukari kama pipi, chocolate, biscuit zina mahusiano mkubwa na kuharibika kwa meno. Kwa hiyo inabidi tupunguze ile ulaji wa hivyo vitu mara kwa mara. Kitu cha tatu ambacho tunaweza tukafanya kutunza afya ya kinywa na meno ni kwa kufanya check up ya meno. Tunashauri angalau kwa mwaka mtu aende kwa daktari wa meno kwa ajili ya kuangalia meno yake kama ana tatizo. Kama jino ambalo limeshaanza kutoboka kwa mapema litazibwa, haitaleta shida. Kwa mtu anapokuwa anachelewa kufanya check up ya meno, mwisho wa siku meno yake yanaharibika, na anapoenda hospitali unakuta jino limeshaharibika sana, itabidi jino la kutolewa. Lakini ukifanya mapema check up ya meno, meno yako likizibwa mapema, jino lako litatumika kama kawaida na utakaa nalo muda mrefu zaidi. Kwa wale wenye changamoto za meno, meno yaliyotoboka, meno yaliyooza yanauma, meno yaliyoota vibaya, kumaanisha ina mpangilio mbaya, wale wote wenye matatizo ya uvimbe kwenye eneo la uso na mataya, wale wote pia waliokosa meno ambayo yanawanyima kula vizuri, yanawanyima raha, tuna wataalamu wa kutosha bobezi Mloganzila, mtapata huduma bora kabisa. Tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Muhimbili Mloganzila, huduma bora kipaumbele chetu.